Na kamati ya michezo ya KYISA sasa inazitaka serikali za kaunti kuongeza mgao wa fedha kwenye bajeti ya idara za michezo ili kusaidia kukuza talanta za michezo mashinani. Akizungumza mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wa kamati hiyo David Mwangi anasema kuna haja ya kaunti kuangazia zaidi suala la michezo, haswa ujenzi na ukarabati wa viwanja ili kusaidia kukabiliana na masuala yanayokumba vijana kama vile utumizi wa mihadarati. Ni kauli iliyoungwa mkono na katibu mkuu wa KYISA Ambrose Kisoi, ambaye aidha amezitaka serikali za kaunti kujenga viwanja vya kisasa ili kupata mazingira bora ya kukuza talanta. Viongozi hao wanasema kuna baadhi ya viwanja vya serikali ambavyo vimenyakuliwa na mabwenyenye.
Mikakati ipo. Tuwe na stadium at least kila sub county, na pia tuwe na michezo viwanja ndani ya ward. Manake pia ukiangalia hii Governors Cup, imebidi Governors Cup ambayo ni michezo ambayo inaanzia kule chini kabisa at ward level. Kuna sehemu nyingine ambazo ni kiwanja kimoja ndio kinatumika peke yake, na labda hiyo sub county na ward nne, lakini unapata out of the other four wards ni sehemu moja tu wanaweza kufanyia michezo.
When you look around, you will notice that there is not much public land that is available for development of public facilities for sports. But we are encouraging partnerships within other institutions of learning and other institutions that have facilities so that we can work together.
Katika idara hizi ndiko ambako vijana wengi wako, na ni jukumu letu kama wale ambao ni waandalizi wa michezo kuhakikisha kwamba kuna michezo ambayo unawafanya kuwa wanakazi wanayofanya ili waepukane na madhara kama vile utumizi wa madawa ya kulevya na maovu mengine yaliyoko kwenye jamii.